Sasa kaa tayari, Jumuiya ya Kiislamu ya Al-Fatah Islamic Record Dawa inakuletea vipindi mbalimbali vya mashehe mbalimbali. Pia Jumuiya ya Kiislamu Al-Fatah Islamic Record Dawa inakuletea mawaidha ya wanachuoni mbalimbali na harakati mbalimbali za Kiislamu. Pia jumuiya yako ya Kiislamu ya Al-Fatah Islamic Record Dawa inakuletea maigizo mbalimbali yenye kusisimua kwa mahitaji ya kanda hizi za mawaidha na za harakati mbalimbali za Kiislamu. Wasiliana nasi kupitia 0777 85 84 90 au 0773 93 07 90. Nyote mnakaribishwa, nyote mnakaribishwa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidina Muhammad khatamil anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tukiendelea na mhadhara wetu, ikiwa leo ni siku ya Jumamosi tarehe 13 miladia sawa na mwezi 13 Ramadhan kwa hesabu ya Hijria, na tutaanza na mhadhara wetu kwa Qur'an tukufu itakayosomwa na mwanafunzi kutoka jumuiya ya Al-Fatah Islamic Record Dawa, Ukti Halima Abdallah, mwanafunzi tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Was-samaa'i dhatil buruj wal yawmil ma'ud wa shahidin wa mashhud. Qutila al-insanu qutila ashabul ukhdud an-nari dhatil waqud idh hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wa ma nakamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid alladhi lahu mulku as-samawati wal ardh wallahu ala kulli shay'in shahid. Sadaqallahul azim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim. Tukiendelea na shughuli yetu, tutamkaribisha msemaji mkuu wa jumuiya ya Al-Fatah Islamic Record Dawa atupe machache kidogo, na baadaye atamkaribisha muhadhiri mkuu wa leo Ustaz Hussein Hassan Nyundo. Msemaji mkuu wa jumuiya, tafadhali.
A'udhu billahi samii minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. La yajri alayhi zamanun wala yaghwihi makan wa huwa ala makan qabla al-khalqi makan. Lama yatakhayyara amma kana lima ma kana wa lima ma kana wa kayfa kana yakun. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah. Nashhadu annahu balagha risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'd, fa inna khayra al-hadithi kitabullah وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Watukufu wa Kiislamu, usikum wa nafsi awala bitaqwallahi wa taati, waalamu anna alfawza lilmuttaqin. Napenda kukusieni juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tufahamu ya kwamba ndugu zangu wa Kiislamu, anna alfawza lilmuttaqin, watakao faulu katika maisha haya duniani na kesho akhira ni wale waliojilazimisha kumcha Mwenyezi Mungu katika maisha haya duniani. Ndugu zangu wa Kiislamu, napenda kukumbusha ya kwamba nahnu fi shahri Ramadhan, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama sisi ni miongoni mwa wale ambao tunaendelea kuneemeka na kheri zinazopatikana katika mwezi huu wa Ramadhani. Shahru ladhi tuftahu fihi abwabul janna, mwezi ambao milango ya pepo inafunguliwa ndani yake. Lakini pia watukhlaqu fihi abwabu niran, na milango ya moto pia inafungwa ndani yake, na mashaitani pia wanafungwa ndani ya mwezi huu. Wa fihi lailatun khairu min alfi shahr, na ndani yake kuna usiku mmoja ni bora kwa Mwenyezi Mungu zaidi ya miezi 1000, zaidi ya miaka 83. Hivyo basi jumuiya yetu ya Al-Fatah Islamic Record Dawa ikaona ni vema, kwa sababu huu sio mwezi wa kulala, huu ni mwezi wa kutafuta fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukaona kuna haja tena nyingine ya kuweza kuitana na kukusanyika katika kikao hiki ili na sisi Ramadhani zetu zikatushuhudie kheri, ndugu zangu wa Kiislamu. Na wallahi as'alu Allah ta'ala fi hadha al-makan, as'alu Allah ta'ala kama jamana fi hadha al-makan an yajamana fi al-jannati al-firdaus riyadhiha. Muomba Mungu kama alivyotukusanya hapa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kesho pia tukusanye peponi tukiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Kiislamu, mihadhara hii inaandaliwa na Jumuiya ya Kiislamu ya Al-Fatah Islamic Record Dawa, na ratiba leo haijapanguka. Kukaa kwangu hapa haimaanishi labda kuwa ratiba imepanguka. Hapana, ratiba iko vile vile, lakini muhadhiri katuambia yuko njiani anakuja. Kwa hiyo wakati wowote atafika hapa na ataingia katika mada au katika maudhui ambayo ameweza kutuandalia. Na nikumbushe tu ya kwamba leo tutahutubiwa na Sheikh Hassan Hussein Al-Akhi Sheikh Nyundo. Kwa hiyo inshallah naomba Sheikh Juma kama amefika basi nijulishwe, na kama bado basi nitazungumza japo na saa 2-3, kwa sababu sio siku yangu leo, lakini na mimi nataraji pia katibu atanipanga kwenye ratiba. Maana Ramadhani zote zinazopita huwa hataki kunipanga kwenye ratiba, na sio vibaya kwa sababu wako wengi na mashehe wakubwa wakubwa, ni bora kuachia wao, lakini katibu ananiambia wewe tutakuacha, akidharurika shehe ndio utaenda wewe. Kwa hiyo inshallah katibu akinipanga basi na mimi nitapata fursa ya kuzungumza. Naam.
Lakini kwa sababu naambiwa muhadhiri bado hajafika, mimi nitapenda kuhusia kitu kidogo, lakini ni kikubwa sana. Pale mwanzo nimetoa nasaha kabla sijasema chochote, nikasema waalamu anna alfawza lilmuttaqin. Usipate tabu ndugu yangu wa Kiislamu. Muislamu uwe na itikadi ya kwamba aliyefaulu si yule mwenye magari. Usiwe na dhana ya kwamba aliyefaulu ni labda yule ambaye anamiliki ardhi kila sehemu. Usiwe na mtazamo labda aliyefaulu ni yule ambaye kila katika benki ameweka mamilioni ya mapesa. Hapana, aliyefaulu, waalamu anna alfawza lilmuttaqin, aliyefaulu ni yule ambaye anamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akasema msemaji, tujilazimishe kuwa miongoni mwa wale ambao wamefaulu. Tujilazimishe tuwe miongoni mwa wale ambao wamefaulu, ambao wao watakuwa na takwa, watakuwa na uchaji Mungu. Ndugu zangu wa Kiislamu, waalamu anna alfawza lilmuttaqin, tambua ama jua Muislamu aliyefaulu katika maisha haya ya dunia ni yule ambaye yeye amebeba ucha Mungu kwenye kifua chake, kwa sababu vingine vyote havisaidii. Hebu sikiliza anavyosema msemaji, pale ambapo mwanadamu roho yake inapotoka, Mwenyezi Mungu anamtenganisha na mali na kila kitu. Mungu anamtenganisha. Anasemaje? Nini mwanadamu anasimulia? Wa albathuni thiyaba la qumu malaha wa sara zadi hanutan hina hannatani. Huyu alikuwa tajiri, huyu alikuwa na mali, huyu alikuwa na miliki mapesa, lakini sikiliza kauli yake wakati ambapo roho imeshatoka. Sikiliza kauli yake anayoisema, sikiliza kauli yake. Wa albathuni thiyaba la qumu malaha wa sara zadin hanutwan hina hannatani. Wa albathuni thiyaba, akiangalia alikuwa nani katika ulimwengu, lakini anasema navishwa nguo, nguo ambazo hazina mfuko, nguo ambazo hazina mfuko, ni kitambaa ambacho hakina thamani yoyote, hakina kabisa. Yeye pengine nguo yake ya 300,000, 500,000, hii ndio nguo yake. Ana mazingira yote mazuri, lakini hapa angalia, anasikitika kuangalia namna gani alikuwa na majumba, ana uwezo, ana nguo mivao kwa mivao, na pengine design ya nguo yake haendi Kiponda huyo. Ukafikiri labda atakwenda apate tabu, maduka ya Kiponda yote yamalize, ende mchangani. Hapana, hatafuti nguo Kiponda, yeye anaangalia mavazi kwenye mtandao, anafungua internet, anaangalia horoza ya nguo ambazo zipo kwenye chat, anaagiza kabisa. Lakini angalia, sio aliyefaulu. Sasa naye siku hii atajuta kuona yale yote ameshayaacha. Ndugu zangu wa Kiislamu, aliyefaulu ni yule ambaye ana ucha Mungu. Nimalizie. Lakini pia wako ambao wanadhani ya kwamba wenye madaraka ndio ambao wamefaulu. Hapana, kiongozi atafaulu pale ambapo atatumia uongozi wake kwa misingi ya Kiislamu. Huu ndio atakao umefaulu. Naye anasemaje? Qur'ani inatusimulia, Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadhiya. Allah anasema wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadhiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Na yeye alikuwa na mali, ana cheo, lakini naye sasa kuna wakati atagundua ya kwamba kuwa na cheo sio kufaulu na kuwa na mali sio kufaulu. Halaka anni sultania ma aghna anni malia, atalia namna gani mali yake imeangamia, haiwezi kumsaidia chochote, na cheo chake nacho kimeangamia. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa wasia wangu kwenu nyinyi mama zangu na Waislamu wote kwa jumla, aliyefaulu ni yule ambaye atakuwa mcha Mungu. Ndio maana akasema waman lam yalbath thiyaba min at-tuqa takallaba uryana wa in kana kasia. Yeyote ambaye ataishi katika ulimwengu pasipo na kujivisha vazi la kumcha Mwenyezi Mungu, huyu atatembea uchi hali ya kuwa amevaa. Waweza ukajikuta umevaa vizuri, lakini kama hujavaa vazi la takwa uko uchi, ndugu yangu wa Kiislamu. Insha Allah sitaki nizungumze sana, na insha Allah nimuite sasa Al-Akhi Sheikh Nyundo aje akiwasilishe kile ambacho ameweza kutuandalia kupitia ukumbi huu wa Shantimba ambao tunapata fursa ya kukumbushana ya dini yetu. Kwa hiyo Sheikh Nyundo, insha Allah, kabla ya bila kupoteza muda, vichwa vyetu vinahitaji mengi, na uje ugonge nyundo katika vichwa hivi insha Allah. Mungu ajalie tubadilike insha Allah taala. Kwa hiyo Sheikh Nyundo, tafadhali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi radana ala ruhi wa afana fil jasadi wa adina li dhikri. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida aw walau kariha almushrikun. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa jitabakum wama ja'ala alaykum fi dini min haraj millata abikum huwa sammakum almuslimin. Wa qala subhanahu wa ta'ala innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Sadaqa Allahu alazim. Thumma wa ba'd. Hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza jalla aliyetuwezesha kukaa tena katika majilisi hii, vikao ambavyo walikuwa wakikaa watu wema na waovu. Kwa nini nimesema hivyo, vikao ambavyo walikuwa wakikaa watu wema na waovu? Kwenye hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walipokuwa wakimsikiliza bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wenzetu waliopita, basi walikuwepo na waovu hapo hapo ambao ndio wabishi wenye kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana wakati mwingine wanapoitwa Husema Muhammad sijui kaja kutupa kali gani sasa, uongo gani alikuja nao Muhammad. Wanakaa wanamsikiliza, lakini kumbe kwa istizai, kwa kumfanyia jeuri, kwa kumuona kwamba Muhammad anazua, mzushi. Sasa tusije tukafikiria kwamba ile hali imeondoka, ile hali inaendelea na nafsi kama zile bado zipo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na nafsi kama hizo korofi. Na ukitaka kujua kwamba dalili nafsi hizo zipo, tuangalie tunapokwenda kwenye mihadhara, wanakuweko watu wengi na wanapewa habari nyingi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mabadiliko hakuna, watu hawabadiliki. Nafsi zao zimekamata pale pale kwenye uovu, zimeng'ang'ania uovu. Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anaambiwa, am tahsabu anna aktharahum yasma'una au yaqilun in hum illa kalan'am bal hum adallu sabila. Mwenyezi Mungu anayezungumza hayo ampa bishara Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si kama kila anayekwenda darasani kwamba amekusudia labda kupata yakini, si kama labda anasikiliza aya za Mwenyezi Mungu, kama labda anasikia hivi. Unapiga sensa Muhammad, hisabu yako unafikiria wengi wao hao. Katika hao watu tunakueleza undani wao na walivyo, yasmauna, wanakusikia unapotoa dawa ama unapoweka darsa yako Muhammad, unafikiria wanakusikia hao? Amtahsabu anna aktharahum yasmauna, hivi unafikiri hao watu wanakusikia hao? Wewe unazungumza ya Mungu, wao wako kwenye mzaha. Au yaqilun, au anayatia akilini kwa kuweza kuyafanyia kazi. Inhum illa kalan'am, hao wameshakuwa kama wanyama, wapo tu, bal hum adallu sabila, tena wao wamepotea zaidi kuliko hao wanyama. Enzi hizo kuna bwana mmoja amwendea Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, niombee dua. Akamwambia nikuombee dua gani? Wenzetu walipokuwa wacha Mungu na waumini wa kweli, wanapeleka maombi wa kuombewa dua baadhi ya mambo. Tukuombee dua gani wewe unataka? Yule bwana anasema mimi naomba dua ili uniombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna mambo nayaona sitaki niyaone ya Rasulullah, kwa kutokana na uzito wa mambo hayo. Mambo gani hayo unayaona? Anasema nikenda katika sehemu ya kuweka udhu na wenzangu, nikiwa naweka udhu basi huwa ninaona madhambi yanapopukutika yale madogo madogo kwa wenzangu, kwa sababu watu wanapokaa katika hali hiyo kuna madhambi fulani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanapofanya habari hizo Mwenyezi Mungu anadondosha madhambi fulani. Sasa yule bwana yeye alikuwa akiyaona dhahir hivi hivi, anayaona madhambi yale, anamwambia Rasulullah, niombee nisiweze kuyaona madhambi hayo. Ninakuwa nayaona madhambi mpaka wengine nawashangaa, huyu ana madhambi kiasi hichi, haya madogo kiasi hichi, hayo makubwa yako vipi? Akamwambia, je, umemaliza? Tutaomba dua hiyo, utakuwa huoni. Anasema haijatosha, na kuomba ya Rasulullah unisaidie tena tunapokuweko katika safu, mimi nikiwa ndo naingia kwenye safu na wewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam unaswalisha, basi nawakuta baadhi ya wenzetu wengine wana vichwa vya nguruwe. Qalu inna lillahi, wana vichwa vya nguruwe. Hii ndo hali inafikia kama hali kama hii. Je, leo akina sisi itakuwaje? Mwenyezi Mungu ametuchagua, na sisi tu wenyewe tuko tayari, sisi wenyewe tuko tayari kwa ajili ya kuchaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusizembee hata kidogo. Kwa hivyo yawezekana mtu akayasikia mawaidha, mihadhara mbalimbali, wakawa sio wenye kusikia. Wala takunu kalladhina qalu samina wa hum la yasma'un, wala msiwe kama wale ambao wanasema kwamba sisi tumesikia, wa hum la yasma'un, na wao kumbe si wenye kusikia, ni matapeli, ni waongo waongo, wana imani ya ujanja ujanja.
Na ndiyo tunapokuja hapo kujengana suala zima la imani, na vipi tutakuwa waumini na nani muumini, na ilikuwaje Mwenyezi Mungu akazungumza uumini. Tupaangalie sana hapa, maana kila mmoja anafikiria yeye ni muumini. Leo unasikia kuna waumini wa dini ya Kikristo, kuna waumini sijui wa dini ya kilokole. Tunasema uumini si sawa na vyeo vya kidunia. Uumini ni cheo maalum anachotoa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vyeo vyake, anawapa anompenda, wale ambao wenye kumpenda Allah na Allah amewapenda wao, basi Mwenyezi Mungu anatoa cheo kinachoitwa uumini. Na hawa ndio ambao wako karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio wenye kusikia. Hakuna wengine ambao wataweza kumsikia Mwenyezi Mungu anapotoa habari zake na amri zake kwa vizuri kuliko waumini. Ndio tunapoanzia, ina maana kwa daraja ya chini kuliko waumini, chini zaidi tena Waislamu hujichukulia chukulia tu, lakini kiwango cha kwanza cha imani, basi mtu awe muumini, halafu ndani yake kunapelekea mpaka mtu asibakie na umini, ende mpaka kwenye uchamungu. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema hakuna kufuzu tu kwa watu wowote, hakuna kufuzu tu kwa labda kwa sura yake mtu au kwa harakati zake anazozifanya. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale ambao wenye kumcha Mwenyezi Mungu ndio watakaofaulu, hakuna mwingine. Sasa utaupataje ucha Mungu hujawa muumini? Lazima tuwe waumini. Utaupataje uumini hujawa Muislamu? Ina maana lazima uwe Muislamu, upande daraja uwe muumini, utoke katika uumini uende katika ucha Mungu. Wewe na mimi tunamuomba Mwenyezi Mungu ajaliwe hivyo. Je, tunafanya nini? Tutizame sisi tunatakiwa, kama tunataka uumini hasa, taratibu ya kwanza, muumini yoyote anakuwa na tahadhari. Na maneno yetu ya kidunia wanasema tahadhari kabla athar, chukua tahadhari kabla hujaathirika, kwa maana tatizo halijakukuta. Lakini tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum, enyi ambao mloamini chukueni tahadhari. Kwa hiyo watu wanatakiwa wachukue tahadhari. Aya kama hizi mtu anaweza kusema hiyo aya ya vita, muumini yoyote basi ndo mwenye tahadhari. Kwanza inatakiwa lazima achukue tahadhari kama yeye kweli ni muumini. Lakini leo watu wamechukua tahadhari ya gonjwa la ukimwi wakatengeza kondomu. Ndo tahadhari walizonazo hizo. Tahadhari zingine watu wanazonazo, kashazini mtu huko basi tayari kashapata ujauzito, tahadhari alionayo anakwenda kumtafuta dokta watoe mimba. Ndo kaiona tahadhari hiyo. Maana yake itakuwa noma. Kwani wewe ulipofanya hukujua kama noma? Wewe ulipofanya hukujua kama ni noma? Sasa Mwenyezi Mungu anakupeleka kule unakotaka, anakupa aibu ulioifanya, na bado kama hujakoma atakudhalilisha zaidi Mwenyezi Mungu. Sasa unamtafuta daktari uue tena nafsi ambayo imeharamishwa kuuawa. Je, tatizo hili mpaka sasa hivi halijawa ndiyo jambo la kawaida? Utoaji wa mimba ndiyo jambo la kawaida hivi sasa. Utoaji wa mimba imekuwa mtu kama kapanda baskeli kenda sokoni, ni jambo la urahisi tu utoaji wa mimba hivi sasa hivi. Jinsi zinaa ilivyoshamiri, basi mawili lazima yanakuwa makuu: magonjwa halafu na uaji wa nafsi. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba zinaa inaleta matatu, mojawapo uaji imo, au kutafuta vifo vya haraka haraka, na zinaa inachangia. Sione ajabu mambo leo yanayofanyika ni makubwa sana. Sasa tuangalie na ganda hapa kwanza kwenye utoaji wa mimba, maana ndo tatizo liko hapa, gagaziko lote liko hapa. Utaona watu vijiso vizuri, kumbe wauaji. Kazi yao kutoa nafsi ambazo zimeharamishwa kuuawa pasi na haki.
Wala taqtulu nafsa allati harama Allahu illa bilhaqi, musiue nafsi ambayo imeharamishwa kuuawa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haikuwa hivyo isipokuwa ikiuawa nafsi hiyo iuawe kwa haki. Je, tuulizane sasa, vipi tutaupata umini wakati leo wanaume wanawake tunashirikiana utoaji wa mimba, na watu wanaona kama jambo la masara? Utoaji wa mimba sasa imekuwa fashion. Unaweza ukaambiwa huyu mwari mwari na mapesa chungu mzima, ukaambiwa huyu mwari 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 mwari. Balaa likaja likazuka wakati wa ndoa, vidole machoni, wewe uliniambia utanipa mwari, we huyu mwari we. Na hapo ndipo ambapo mtu anatoka katika umini aingia kwenye ushirikina. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Leo wanawake wengi wanaingia kwenye ushirikina kwa kutokana na matatizo kama haya. Na wanaume siseme kwamba si washirikina, lakini na wao ndio ambao wenye kutoa pochi lao kusukuma msukumo wa shirki, na pengine akatumia gari yake, akatumia shughuli zake chungu mzima ili amridhishe bibi, maana bibi sasa hivi ana mtihani wa mwanawe, amepata ujauzito ikatolewe mimba, au labda ana mipango ya kumfanyia mwanawe. Hiyo ninayozungumza, maana mbele kidogo kuna kitu nataka nikizungumze hapa. Hali namna hii balaa kweli kweli hivi sasa. Ukiwaona watu wametia vishungi, wamependeza, ukisema mada kama hizi unaambiwa kazi kutukana wenziwe tu, kwani hayafanywi kweli? Tunaulizana, hayafanywi kweli? Unaweza ukamkuta mtoto wa mwari mweupe siku hizi unaambiwa ana vidonda vya tumbo huyo, ana vidonda vya tumbo ndio maana amekuwa hivyo, kumbe kashatoa mimba. Na hiyo vidonda vya tumbo hivyo, vidonda vya tumbo hivyo vinachangia na utoaji wa mimba. Tunasema kweli leo, msisingizie majini peke yake, na mna majini yenu mnayatafuta baadhi yenu. Utoaji wa mimba, utoaji wa mimba. Wala taktulu nafsa allati harama Allahu illa bilhaqi, usiue nafsi iliyoharamishwa kuuawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala jalla wa ala, isipokuwa iwe kwa haki. Tatizo hili watu wanaona ufukara umewaingia majumbani, kwenye nchi. Hata ikiombewa dua nchi haipati baraka, hata ikiwa na vyama vingapi na viongozi vingapi wangapi sijui, njaa iko pale pale na mabalaa yako pale pale, watu hawana baraka. Azina yurithu lfaqri, zina inarithisha ufukara. Vipi tutakuwa waumini wa kweli wakati sisi tumejikumbatisha na zinaa? Leo mtu Ramadhani yote hii unaambiwa kuna watu wengine wanafutari kwa wajane, na wajane na wao wasema mtafanya nini midamu hatufanyi. Hamfanyi vipi? Mnataka ufanye vipi tena baada hapo unapofanya? Baada hapo unapofanya ufanye nini? Maana yake mchana tunastahiana, yeye anakuja usiku kuniletea daku. Anakuletea dafu, si daku. Mtihani kweli kweli. Yewe mjane umefikiria nini wewe? Muogope Mwenyezi Mungu mjane wewe. Acha kufuga wewe mambo hayo, acha kuendeleza mambo hayo ya zinaa, halafu unautaka uumini. Mwenyezi Mungu alipoizungumza Ramadhani akazungumza kila ibada, basi wapenda nao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi walikuwa ni waumini. Mara nyingi sana, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi ambao mnaamini, mcheni Mwenyezi Mungu upeo wa mwisho wenu, fanyeni harakati za kweli kweli. Msiwe na muda wa kutizama bao, kucheza karata, sijui, hakuna muda huo. Kila muda muutumie ndani ya uchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tamutunna illa wa antum muslimun.
Ikifikia muda wa kufa nyinyi mufe muna amani, mmejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, sasa inafikia hali hiyo, muumini anafika muda eti anajiita muumini, ndio tunavyojiita, roho inataka kutoka, yeye ana wasiwasi. Narudi tena kwenye virutubisho, narutubisha hii mada, maana hii ndio virutubisho vyake. Nagusa tena hapa, maana kuna watu wanafikiri labda nishaondoka kwenye utoaji wa mimba. Nipo. Utoaji wa mimba, kufunikana funikana, watu wanafunikana funikana, basi nsikilizie. Ndio maana zinapatikana ndoa mbaya zisizoheshima, watu hawaheshimiani, mwanamke hamjui mume na mume hamjui mke, basi tu israfu na fujo inatumika tu, hakuna kuheshimiana. Watu wanaishi miaka mingi, lakini ndoa inakuwa kama kumsukuma mlevi. Ndoa haina baraka yoyote. Nani aliyopata baraka za ndoa? Aonyeshe mkono juu. Aliyopata baraka za ndoa, sikuwa na watoto wengi, tuzungumze kwanza baraka za ndoa. Ziko wapi baraka za ndoa? Akasema mie toka kuolewa, ukijikaza ukitaka hizo baraka za ndoa, mtu utamsikia mie toka kuolewa mume wangu kanunua gari, kanunua alhamdulillah, tuna nyumba taizi saizi, alhamdulillah, kabati kubwa, alhamdulillah, vyoo vya kuvuta, alhamdulillah, nashukuru neema imetujia.
Neema imekujia, unatoka nje wewe umejitia rangi za mdomo kama dege. Neema gani wewe? Neema imekujia kwapa nje, wewe ikuje neema utakwenda kwapa nje wewe? Ikujie neema sasa utakwenda saluni wewe? Ukatie nywele dawa, ina maana Mungu muamini wewe, si neema hiyo kwako wewe, madhara hayo, kwa sababu unakadhibisha neema alizokuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kakupa neema zake unazitumia vibaya. Bwana ana pesa na wewe unakonda kuliko ng'onda. Ujue kwamba roho mbaya yako, kwa sababu hutaki kuingia ndani ya imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wajahidu fillahi haqa jihadihi huwa jitabakum, ilinganieni dini ya Mwenyezi Mungu, piganeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mupambane na wakorofi wenye kuipinga dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwa jitabakum, nimeshakuchagueni, si kwa sababu kama vile tunavyochaguana sisi kwa kura. Allah mwenyewe amechagua kwa mapenzi yake. Huwa jitabakum wama jaala alaikum fi dini min haraj. Mwenyezi Mungu anasema hatujajalia ndani ya dini kukawa kuna uzito. Millata abikum Ibrahim, hii ndiyo mila baba yenu Nabii Ibrahim alayhi salam. Huwa sammakumul muslimin, Mungu mwenyewe ndo amechagua kwamba dini hii ndio Uislamu. Takbir! Huyo ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla wa ala. Sisi tunafanya masahara, vipi tutakuwa waumini? Vipi tutamtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala? Imani yako na yangu iko wapi? Jamani, imani zetu ziko wapi? Watu tumenunua adhabu kuliko msamaha, na tukanunua upotevu kuliko uongofu. Tuko wapi? Nisikilizie sasa kwa wauaji hao. Akina jua mwizi asema mwizi huyo mkate mkono, huyo mwizi mkate, mpige. Tena wakati mwingine usema Mungu kasema akatwe mkono, hata polisi msimpeleke, mkateni mkono. Wewe unatoa mimba je, ufanywe nini? Hutaki kusema ya kwako eh?